Kiufupi wametutenga sisi, yani huku hawataki, yani hawafiki huku wala hawahudhurii chochote huku. Nilipo sioni, kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa namtegemea ni Star.
Hakuna mgogoro, hakuna mgogoro.
Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo kumeibuka mgogoro wa mazishi ya kijana maarufu mkoani Arusha aliyekuwa akifahamika kwa jina la Allen Mkenda maarufu kama Star aliyefariki kwenye ajali ya gari akitokea jijini Dar es Salaam baada ya mke mkubwa wa marehemu Lilian Munio kusema amenyimwa kushiriki kumzika mume wake na watu waliowadai kuwa ni mke mdogo wa marehemu akishirikiana na baadhi ya ndugu wa mume wake. Lilian amesema amejaliwa kupata watoto wawili na mume wake wa ndoa na amepata shida ya presha ya macho iliyopelekea kutokuona tena.
Kwa majina naitwa Lilian Elias Munio, ni mke wa marehemu Allen Wilfred Mkenda ambaye ndo Star. Kinachoendelea kwa sasa hawahitaji, yani mpaka sasa hivi mvutano upo kwa sababu hawahitaji familia ya Star tushiriki kumzika, nimzike mume wangu, yani mimi na watoto. Hicho ndo kinachoendelea kwa sasa. Ndugu wa marehemu ambao ndo akina Mkenda wametutenga, yani kiufupi wametutenga sisi, yani huku hawataki, yani hawafiki huku wala hawahudhurii chochote huku wala hawatupi support yoyote huku, wamebezi huko kwa huyo kimada wa Star. Ndio tulifunga ndoa ya kanisani. Ni mume wangu wa ndoa kabisa, yani mume wangu halali wa ndoa. Ila mimi nasikia tu maneno sasa yanazuka kwamba Star, familia inadai kwamba Star aliniacha, Star aliniacha mimi akaweza kwenda kuoa mke mwingine. Sasa mimi nilikuwa napenda kuwakanushia watu. Mimi Star hakuwahi kuniacha. Wala sikuwahi kupewa talaka na Star. Kwa sababu watu wanaongea maneno mengi tu kwamba familia inasema sina haki ya kumzika kwa sababu niliachwa. Mimi sikuwahi kuachwa na Star, na Star hapa ni kwake na anakuja, alikuwa anakuja nyumbani na matumizi hapa nyumbani alikuwa anayatoa. Yaani na hivi unavyoniona mimi hapa. Mimi hapa nimeshapata, yani nimepata shida ya pressure. Pressure kanipelekea kuniua macho. Kwa ajili nilikuwa ni msongo wa mawazo, mishipa ikawa imepata shida. Kwa hiyo hapa nilipo sioni. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa namtegemea ni Star. Kwanza kabisa sisi tulipata taarifa tu, tulipigiwa simu tukaambiwa Star amepata ajali akiwa anatoka Dar es Salaam, anatoka Dar es Salaam kuja Arusha. Kwa hiyo tulipopigiwa simu tukapokea tu msiba kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ndio tegemezi, ndio tegemeo letu hapa, ndo anayesomesha watoto. Kwa hiyo tulivyoambiwa amepata ajali, alikuwa anavutwa. Alikuwa anavutwa na mwenzake, gari lake sijui lilikuwa wanadai lilikuwa bovu, liliharibika. Kwa hiyo akawa anavutwa. Mimi ndizo taarifa nilizozipokea. Sasa kwa kuwa pia na mimi sioni, sikupata, yani sikuweza kusema sasa kwa muda ule naweza kutoka kukimbia labda KCMC, kimbia wapi. Walitoka ndugu wakaenda huko na huyo mwanamke sasa ambayo anaotaka kung'ang'ania mwili wa marehemu mpaka sasa. Huyo anataka kung'ang'ania mwili anaitwa Carol, anaitwa Caroline Mungai, anaitwa Caroline Gabriel Mungai. Hawana watoto, ni Mkenya. Kwa hiyo anang'ang'ania mwili kutumia ubavu sasa, kwamba kafoji kaenda kufunga ndoa na mume wangu, yani wamefunga ndoa juu ya ndoa wanavyodai. Ni kwa sababu nilivyosikia, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaletea taarifa hapa kama wazee kutuomba sisi tukubali yule mwanamke amzike, yani yule mwanamke amzike Star. Sisi tulikataa. Kwa hiyo tulivyoletewa zile taarifa tulivyokataa basi. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi hatujakubali, na ni mwanamke ambaye mimi kwanza mimi siwezi kusema kwamba ni mke wake kwa sababu mimi sijui kama kuna ndoa mbili. Sababu Mimi mume wangu alikuwa anakuja nyumbani, fika mahali anakuja analala. Kwa hiyo yani hivyo vitu kama hivyo, mimi kama mimi yani kupewa talaka sikupewa, na yule mimi ninachojua kwamba hana mtoto naye. Mimi ninachohitaji sasa hivi, naomba vyombo vya dola vitusaidie niweze kupewa, tuweze kupewa uhuru wa yani tupewe kwa sababu kama mpaka sasa hivi ndugu wa mwana wa Star wa marehemu, yani ndugu wa mume wa huyu marehemu sasa, yani mpaka sasa hivi hawatushirikishi jambo lolote. Wako upande wa huyo mwanamke huko na wako upande wa huyo mwanamke ndio wenyewe wanajitahidi kumpa support, na baada ya sisi kusema sisi tunahitaji tumzike, mimi nahitaji kumzika mume wangu na watoto wanataka kumzika baba yao, walisema hatuna ulazima kama hatutafata, yani hatuna ulazima sisi wa kwenda kuzika. Wenyewe wanataka wazee wa huko wa kina Mkenda, sasa wazee wa huko Moshi wameagiza mwili, wakasema wanachukua mwili kibabe wanaenda kumuhifadhi, lakini Star kufikishwa kwake hawawezi kumleta hapa kwa sababu hapa hapana hadhi ya Star, lakini hapa ndo nyumba Star alojenga. Kama aliweza kulala akiwa mzima, kufikishwa akiwa amekufa kuna shida gani? Mimi nilikuwa naona tu, nilikuwa naomba, nahitaji vyombo vya dola vitusaidie. Tunahitaji tupewe kibali, sababu kile kibali mpaka sasa hivi cha kuchukua mwili wa marehemu anacho huyo mwanamke. Tupatiwe kibali sisi tuweze kumzika, niweze kumzika mume wangu. Na pia kile kibali unajua kwa baadaye kitakuwa ni msaada wa watoto, kwa sababu kuna mtoto yuko form 5, baadaye atafika mahali na mimi hapa nilipo sioni na siwezi kumsaidia, yani sina msaada juu ya huyo mtoto kwa sasa. Yani kitakachomsaidia tu ni awe na hicho kibali cha baba yake cha kifo, anaweza akaja aka-apply mkopo, akapata mkopo kwa urahisi. Huo ndo, yani ndo hicho sisi tunaomba vyombo vya dola vitusaidie, serikali tusaidie, na waone pia jinsi gani tunanyanyaswa na nyanyasika, ndugu wametutenga kwa ajili pia labda sijajua, labda ni kwa vile ni kipofu, nimepofuka. Na huu upofu mimi sikuupata kwamba sikuzaliwa hivi. Huu upofu nimeupata tu, na alionisababishia kwanza kupata huo msongo wa mawazo ni huyo huyo mwanamke Caroline. Baada ya kuwa na mume wangu, kwa kweli lazima tu mtu utapata msongo wa mawazo. Hii shida nimeipata kupitia wao. Na pia hichi nilichokishika hapa ni cheti changu cha ndoa, kwa sababu kuna watu waliokuwa wanasema sina ndoa. Napenda tu kuwaonyesha na kuwadhibitishia kwamba sasa mimi nina ndoa, ni mke wake wa ndoa. Kwa hiyo hati yangu kuna hati miliki ya hapa. Hati miliki hapa tunapoishi ilikuwa ipo kwa wifi yangu anayeitwa Mama Elia au Vumilia Mtui. Ndo hati yangu ya mahali hapa ninapoishi ndo ipo huko. Na maneno yalitokea jana, wazee, kuna wazee walitumwa kule kutoka huko Sakina kuja hapa, wakasema kwamba mwanamke yule Caroline anadai hapa kwangu ana 90% ya hii nyumba, yani kuna asilimia zake 90 kwenye nyumba yangu. Na mimi nyumba hii sikuijenga kwa mara moja, nyumba hii nimeanza kuijenga kwa muda mrefu sana. Yaani nimeanza kuijenga taratibu nikiiokotea, na mpaka hivi sasa hivi hata watazamaji wanaweza wakaiona nyumba hii pia haijaisha. Pia napenda kutoa pia shukrani zangu kwa group la mume wangu wa Arusha Rally kwa ushirikiano waliotuonyesha, hawajatuacha, wametubeba mpaka sasa, wamebeba msiba huu. Wao ndo wanaojua watoto wa marehemu wanakula nini, wanajua mimi nakula nini. Yaani kuna vitu vingi wamevifanya vya maboresho. Wamefanya vitu vingi vya maboresho, wamekuja kwa kweli, wameona hali tunayoishi, mazingira tunaishi hapa pia ni mabaya. Wakatupigia nyumba rangi, nadhani hata hapo nje unaweza ukaona.
Baada ya malalamiko hayo, Ayo TV ilipomtafuta Caro Mungai, mwanamke anayetuhumiwa kuweka msiba nyumbani kwake, amedai kwamba hakuna mgogoro wowote kuhusiana na msiba huo.
Hatuna mgogoro wowote.
Kwa hiyo sijajua hayo maneno unayatoa wapi, na kama utahitaji, hebu watafute wanakamati. Shangaa, hakuna mgogoro, sisi hatuna mgogoro.